Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baada ya taarifa ile kuhusiana na Said Chino kuhusishwa kwenye pambano dhidi ya Nassib Ramadhan, watu wakitaka kiumane kweli kweli wakutane hawa wakali wawili, ambapo mshindi ambaye atapatikana hapa anaenda kukutana na Ibrahim Class. Yeye kwa upande wake ameridhia na yuko tayari kupanda ulingoni dhidi ya bondia Nassib Ramadhan kuonesha uwezo na kuweza kukata kiu ya mashabiki ambao waliimba kwa sauti kubwa wakitaka wamshuhudie Said Chino akizichapa dhidi ya bondia Nassib Ramadhan. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Said Chino au unaweza kumuita Bulldog, yeye ameweza kuandika ujumbe ambao unatoa majibu ya moja kwa moja kwamba yuko tayari kupanda ulingoni dhidi ya bondia Nassib Ramadhani kwa kuandika caption ambayo inasema: asa kama mmeamua hivi, mimi ni nani nipinge na kazi yangu kupigana? Alafu akaweka kwenye mabano boxing for life, mikono ndio itaamua, TMC Team Bulldog. Akawa ameweza kuishia hivyo. Hii inamaanisha kwamba amekubali kupanda ulingoni dhidi ya bondia Nassib Ramadhan na yuko tayari kuonyesha uwezo, kwa sababu amejinasibu hapa, amesema kwamba kama mashabiki tumeamua yeye kupanda ulingoni dhidi ya Nassib Ramadhani, yeye ni nani hata apinge? Kwa hiyo hawezi kupinga, yuko tayari kupanda ulingoni kuonyeshana uwezo, na amesema kwamba mikono ndiyo itaamua kwamba ni nani mshindi kwenye hii kitu. Akawa ameweka pale akasema kwamba Team Bulldog, akawa ameweza kuwatagi pale washikaji zake. Kwa hiyo mambo yako hivyo, na tayari hii inakuwa kama kibarua sasa kwa mapromota kuweza kuandaa pambano la wakali hawa wawili, tuweze kuona nani mbabe kati yao anapita kwenye hii nusu fainali kwenda kukutana na fainali yenyewe ambaye ni Ibrahim Class. Wakali hawa wote wawili of course walishakutana na Ibrahim Class, ambapo mwaka huu 2023 ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 27, Said Chino alipanda ulingoni dhidi ya Ibrahim Class, na matokeo ya pambano lile Class aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Lakini pia Nassib Ramadhani naye alishapanda ulingoni dhidi ya bondia Ibrahim Class, ilikuwa mwaka 2020, pambano ambalo lilipigwa mwezi wa 8 tarehe 28. Pambano hili lilikamilika kwa Ibrahim Class kushinda kwa ushindi wa point. Ndio maana sasa mashabiki wakawa wamehusisha kutaka wakali hawa wawili waweze kukutana ili waweze kumpata mtu ambaye anaweza akaenda kulipiza kisasi kutokana na mechi ambayo aliweza kupoteza. Mwaka huu tuliona namna ambavyo Chino alivyodai kupanda ulingoni dhidi ya Class na kila kitu kikawezekana na tukashuhudia burudani, na sasa mashabiki wameona kwa sababu kuna kipolo cha Nassib Ramadhani kulipa kisasi kwa Class, wakataka sasa wakutane kati ya Nassib Ramadhani apande ulingoni dhidi ya bondia Said Chino. Mambo yako hivyo. Sasa baada ya kuandika huo ujumbe wa kukubali kwenda kuzichapa dhidi ya Nassib, bwana Chino, watu wakaja wakawa wamempa ushauri kwa kile ambacho kinaendelea na wakawa wamehusisha mapambano yote mawili. Moja, wakawa wamemshauri namna ambavyo Nassib Ramadhani yuko fiti na anaweza akapata matokeo endapo hata kuwa makini kwenye pambano kama wakali hawa wawili watakutana. Nikikusomea comment ambazo ameziandika, mmoja alikuwa anaitwa Cob Star 25 akasema, Chino utakaa, Nassib ni bondia mkali sana, hata aliyopanda na Ibrahim Class hata waandishi walimvulia tai na kofia, akionyesha kwamba alifanya vizuri japo matokeo yalionekana kama ameshindwa, lakini ana moto wa hatari. Wewe siku ile na Class alikupiga kwa wepesi mno kwa sababu ulikamia sana game, so kuwa makini, Nassib ni hatari sana. Akawa ameweza kuandika ujumbe huo akimshauri kwamba endapo anaenda kupanda ulingoni dhidi ya Nassib Ramadhani awe makini sana kwa sababu Nassib Ramadhani yuko vizuri. Mwingine akasema, Chino hiyo siku sijui itakuwaje, nahitaji sana kuona hili pambano, Mungu anisimamie nifike salama na wewe siku hiyo ushinde. Huyu ni Tobias Gervas akawa ameweza kuandika ujumbe kama huo. Lakini mwingine akashuka akasema, pambano jepesi sana hili, kama litafanikiwa basi Nassib atakaa mapema sana, kwa sababu nakubali sana uwezo wako bwana Chino, wewe ni champion of the time ajaye ulingoni. Kuntu Ndere anasema kwamba ni mchezo mzuri na shauri hili pambano lifanyike haraka iwezekanavyo. Mwingine akasema utafanya vizuri, utapata matokeo ya ushindi, Kamanda Chino. Mwingine akasema nashukuru sana Chino kwa kukubali hili pambano, hata mimi pia nilikuwa nafikiria liwepo pambano kati yako wewe na Nassib Ramadhani. Kama na wewe umesharidhia, tumsubiri Nassib Ramadhani, lakini pia tusubiri promota aweze kuandaa hili pambano. Yes, mambo yako hivyo, na Said Chino ndio huyo tayari ameshakubali kuwepo kwa hili pambano. Kwa hiyo hapa tuseme tu sasa muda utaongea, lakini Kama itakuja kutokea hili pambano, basi wadau wameona ni moja kati ya fight kubwa sana ambayo itaweza kuonyesha viwango vizuri vya ubora, hasa watu hawa wakikutana ulingoni. Sawa, mimi na wewe tusubiri kuona nini ambacho kitatokea, lakini watu wamemshauri Chino kujiandaa kwa uzuri kwa sababu Nassib Ramadhani ana hatari akiwa ulingoni. Nikukumbushe tu kwamba Nassib Ramadhani pambano lake la mwisho ni hili ambalo tumelishuhudia usiku wa Payback Night tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2023, ambapo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Loren Japhet, na pambano lile Nassib Ramadhani aliweza kuibuka na ushindi wa point. Sasa ana kibarua kigumu cha kwenda kupepetana ulingoni dhidi ya Said Chino.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.